Ya, watunzi ni wengi. Sasa unapokuwa mwanamuziki, unamwona mwenzako anafanya jambo zuri, kwa nini tusishirikiane kuongeza hazina ya Bwana? Sababu muziki ni mpana sana, na yani kuna miondoko ya kwa mfano tunaimba kawaida, lakini kuna miondoko ya makabila. Kwa mfano Nyaisonga alipokuwa anapata uaskofu, nikafikiri nikasema ngoja nimpe zawadi Askofu Nyaisonga, nikamtungia wimbo kwa melody ya Kigogo. Karibu baba askofu wetu Gervas Nyaisonga. Unaona? Kwa hiyo alifurahi sana. Alifurahi sana kusikia melodia ikimkaribisha nyumbani ambako anakuja kuhudumu kama mchungaji mkuu wa jimbo la Dodoma, ambako ndio wenyeji wanaishi. Kwa hiyo niseme tu kwamba jambo zuri, shirikiana na wenzako. Kwa na mimi nikatoa mchango wangu, nimetunga nyimbo za Christmas, nimetunga nyimbo za kutafakari, nimetunga nyimbo za jubilei, nimetunga nyimbo za kuhamasisha ujenzi wa kanisa. Na nyimbo ile moja inaitwa Mungu humpenda mtu yule atoaye kwa moyo kunjufu. Nikamvuta Hagai. Kwanza nikasema hivi, apandaye haba atavuna nini? Atavuna haba. Kwa hiyo unamwambia mtu ukipanda haba utavuna haba, ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu, neno litaingia. Kwa hiyo nimetunga nyimbo za namna hiyo, kama nilivyosema, nimetunga nyimbo za kufufuka. Kwa hiyo kwa kweli nimegusa kila mahali nilivyoweza, hata katika mabadiliko yale, vipindi vya familia nitunga wimbo familia ni nini, tunga wimbo Sinodi ya Afrika wakati wa utamadunisho. Kwa hiyo na mimi nimetoa mchango wangu kwamba Ibn Batuta, msomi wa Afrika Mashariki, kaskazini kule, aliwahi kusema tukifa msitutafute makaburini, tutafuteni kwa wafuasi wetu. Wafuasi wetu ni haya mambo. Unaacha historia, unaacha muziki, watu wanaimba, wanasema byline pale Peter Mavunde, wanakumbuka.
Safi kabisa.